Hello guys, today I'm going to read a short story in Swahili taken from a website called africanstorybook.org. I think that you must visit this website. It's wonderful. It has hundreds of stories and these are translated into multiple African languages like Chichewa, Luganda, Lingala, what else? Shona, Zulu, and many others. So I hope you like this story. I will read it in Swahili. Sawa, nitaanza kusoma hadithi hii kwa Kiswahili. Abeli na mwanasesere wa dadake. Kulikuwa na mvulana mmoja kwa jina Abeli. Alijitengenezea rukwama. Abeli hakuwa na dereva wa rukwama yake mpya. Akamwambia Mary dadake, "Nataka dereva wa rukwama yangu, tafadhali nipe mwanasesere wako, anaweza kuketi ndani ya rukwama." Lakini Mary akasema, "Hapana, namtaka mwanasesere wangu." Wakati Mary hakukubali amchukue mwanasesere, Abeli alikasirika sana. Alimnyakua mwanasesere na kumvuta. Mary alivuta mkono mwingine wa mwanasesere. Abeli alivuta na Mary akavuta. Mkono wa mwanasesere ukang'oka. Mary akalia na kukimbia kwa mama yake. "Angalia mama," akasema. "Abeli alivuta mkono wa mwanasesere wangu na ukang'oka. Alitaka mwanasesere wangu aketi ndani ya rukwama yake mpya, lakini nilitaka kucheza naye." Mama yake akasema, "Abeli hakufanya tabia nzuri." Mama akawaza jinsi ya kumfunza mwanawe kutogusa vitu vya dadake vya kuchezea. Alikuwa na wazo. Alikwenda kwa rafiki yangu ambaye alikuwa daktari na kumwambia, "Tafadhali nisaidie." Daktari akajibu, "Naweza kukusaidia namna gani, rafiki yangu?" Mama akajibu, "Mwanangu Abeli ana tabia mbaya sana siku hii." Mama akajibu, "Mwanangu Abeli ana tabia mbaya sana siku hizi. Aling'oa mkono wa mwanasesere wa dadake. Hastahili kufanya hivyo. Kesho nitamwambia akuletee huyo mwanasesere umrudishe mkono tena. Tafadhali mwambie Abeli kuwa lazima akulipe kwa kazi yako. Hana pesa zozote. Kwa hivyo utamwambia asafishe gari lako kubwa mzee ambalo huwa na vumbi kila wakati," mama akasema. Rafiki yake alicheka na kusema, "Hilo litakuwa jambo zuri." Mamake Abeli akarudi kwake nyumbani. Akamuuliza Abeli, "Unapokuwa mgonjwa au kuwa na maumivu, wewe huenda wapi?" Abeli akajibu, "Wakati mimi ni mgonjwa au nikiwa na maumivu, lazima niende kwa daktari." Mama akasema, "Ulimuumiza mwanasesere, sasa ni sharti umpeleke kwa daktari." Kwa hivyo Abeli alimpeleka mwanasesere kwa daktari. "Huyu mwanasesere amemuumia vibaya sana. Mama yangu aliniambia nimlete kwako. Daktari, unaweza kumpa mkono mpya?" Daktari akubali kumtunza mwanasesere. Aliweza kutengeneza mkono mpya. Daktari akamwambia Abeli, "Mwanasesere ana mkono mpya. Lazima unilipe. Lazima unilipe. Una pesa ngapi?" Abeli akajibu, "Tafadhali daktari, sina fedha zozote. Sikuwezi kukulipa kwa kazi yako." Daktari akasema, "Vizuri, kuna fedha zozote? Gari langu kubwa ni chafu mno. Lisafishe na hivyo ndivyo utakavyonilipa." Abeli akachukua ndoo ya maji na kitambaa safi. Ilichukua muda mrefu sana kusafisha gari hilo chafu. Kisha Abeli akamrudishia Mary mwanasesere wake. Alifurahi sana na kumwambia Abeli, "Wewe ni ndugu mzuri. Asante sana kwa kumtengeneza mwanasesere wangu."
Dadangu, pole kwa kukasirika na kukuhuzunisha, akasema Abeli. Tangu siku hiyo Abeli hakuchukua vitu vya dadake tena na akajaribu sana ili asikasirishwe naye. Abeli alikumbuka muda aliochukua kusafisha gari lile kubwa chafu la daktari. Akaamua haikufaa kukasirika na kuvunja vitu. Sawa, that's the end. Thank you.